Ile baba anarudi nyumbani, anamkuta mama yuko kwenye simu. Upande wa pili anapewa taarifa, hakika wewe ndo mwanaume ninayekutaka na ninataka huyu mwanaume wangu unayeishi naye nimuondoe taratibu kwenye urithi wa mali zangu, nibaki niishi na wewe tu. Kwa hiyo hizi mali inabidi nizizuie mwamba asije akapata hata mia. Oh, baba akaona yes, kumbe ndo mpango uliokuwepo. Mwamba akajichenga na kaja akamtafuta huyu hapa muuni, mtoto wa mtaa kabisa. Akampa kazi ya kumtafuta mtu anayetoka na mkewe. Yuko tayari kumpa milioni 5 ili mradi tu audondoshe uhai wake kabla yeye hajatolewa kwenye mfumo wa mali, basi sio mwamba aondoke yeye wa kwanza. Kijana akapewa bastora, akachukua na milioni 5 advance, akaifanya hiyo kazi. Itakapokamilika wanakuja kumalizia milioni 5 nyingine iliyobaki. Kamwacha mzee akaenda kufanya majukumu yake. Mwamba baada ya kutiwa milioni 5 akaenda kumtafuta mnyonge mwenzie, akamtia ile bastola, alafu akampa milioni 2. Akamwambia akimaliza hii mission milioni 2 nyingine inakaa ubaoni. Muuaji sio yeye, yeye mwenyewe kamtafuta mwingine ndo aende akaue. Anayetafutwa kuuawa huyu hapa. Mwamba yuko hotelini pamoja na yule be mkubwa. Maji yakakata humu ndani ghafla. Mchizi naye pia ikabidi atoke nje kwenda kununua ndomo, maana hakuwa na ndomo kabisa. Ikabidi reception wapigiwe simu kumuita fundi aje arekebishe maji huku chumbani, maana bila maji humu ndani shughuli itakuwa haiendi. Fundi moja kwa moja ameshafika reception na akapewa maelekezo ya chumba namba ngapi anatakiwa aende akarekebishe mfumo wa maji. Moja kwa moja mpaka mlangoni, fundi akaugonga mlango. Bidada akiwa yuko huku ndani, ikabidi aufungue ule mlango akisi labda ni mpenzi wake amelodi. Mara akaingia mwamba akajiintroduce kuwa yeye ni fundi na amekuja hapa kwa ajili ya kuwatengenezea mfumo wa maji ufanye kazi humo ndani. Ikabidi mwamba alitoe shati akaiacha simu yake hapa kitandani, moja kwa moja kwenda kufanya kazi iliyomleta. Sasa yule mwanetu ambaye amepewa milioni 2 advance aje atekeleze mchongo, moja kwa moja naye akazama ndani ya kunako hii hoteli. Tayari alikuwa ameshaelekezwa ni chumba namba ngapi inatakiwa aje afanye mchongo. Hamjui anaenda kumdondosha ni nani. Zaidi tu ndani ya hicho chumba atakokutana nao humo ndani, mwanaume inabidi adondoke, mwanamke abaki. Mwamba moja kwa moja mpaka kwenye hicho chumba akauvamia mlango akazama mpaka ndani. Bi mkubwa akashtuka kweli, akawekewa chuma ya moto usoni, macho alimtoka kinoma. Mwamba akiangalia hapa kitandani anaiona simu pia anaiona shati, akajua kivyovyote ninayemtafuta atakuwa bafuni anaoga. Moja kwa moja muuaji akaelekea mpaka bafuni. Amefika huko bafuni kakutana na mwamba anajiintroduce, oh, mimi ni fundi, haikusaidia kitu, kala chuma. Bi mkubwa akakimbia kweli, anaomba msaada. Mhudumu wa hoteli mwenyewe amejificha, ajui afanye nini. Ile bi mkubwa akiwa ametega hapa, mara huyu kibenteni wake anarudi kununua ndomo, anataka azame chumbani. Akaambiwa njoo huku kuna matatizo, hapako sawa kabisa. Ni nini? Mwamba akavutwa chemba, akaambiwa kuna mtu ametuvamia mle, na hivi ninavyoongea na wewe tayari yule fundi alokuja kutengeneza mfumo wa maji ameshakula chuma. Kwa hiyo sijui nini kinachoendelea, lakini usalama ni mdogo mpaka hapa tulipo. Muuaji kaishamaliza tukio lililompeleka na akapiga simu kuambia, jamani, kazi mlonipa mimi nishaimaliza, zaidi tu malizieni pesa zangu. Kumekucha, ni asubuhi. Aliyepokea dili kutoka kwa yule tajiri kwa ajili ya kumdondosha yule mwamba ni mwigizaji, na kulikuwa kuna sinema inaandaliwa, watu wanaelekea location, na yeye alikuwa miongoni mwa watu wanaodondoka kunako hiyo location. Mchizi akiwa amefika anashangaa mtu aliotakiwa kuuawa, na yeye pia anakuja na begi lake location. Pia naye ni mwigizaji kwenye hii sinema ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, inaitwa Superstar. Mchizi akashtuka, maana yeye anamjua mtu anayetembea na mke wa yule mwamba. Sasa anashangaa yule mwamba alimdondosha nani? Mbona aliyetakiwa kudondoka ni naye hapa? Ni yeye au ni mzimu wake? Hakuamini kabisa. Mwamba ni yeye. Anasalimiana na watu na anaelekezwa ni wapi anakotakiwa kuelekea. Akaivuta simu kwa muuaji. Vipi? Mbona mwamba ni naye hapo, wewe ulimuua nani? Jamaa akasema mimi mliniambia ndani ya chumba nitakayemkuta wa kiume ndo nidondoshe. Mwanaume nilomkuta mimi nilimdondosha. Baba umekosea, uliomuua sio mwenyewe. Hili ni tatizo lingine. Akavutiwa simu Taita, akaambiwa Taita kuna tatizo. Nini shida? Nipo kwenye ile project niliyokuambia kuwa kuna movie nimeitwa, natakiwa niende nikashooti. Lakini cha ajabu aliyetakiwa kuuawa naye yupo hapa, yani anayetembea na mkeo tuko naye hapa, pia ni msanii kwenye hii project. Mwamba akasema haitawezekana. Inawezekanaje? Wewe uliniambia umemaliza kazi. Sema ndio, lakini ni sikiliza nikwambie, sina masiala, haraka tuonane. Ikabidi mwamba atafute namna gani anaonana na huyo mshua. Mwanetu hajui chochote kinachoendelea, kama anawindwa kuuawa. Anazidi tu kusogelea bebezi hapa, naye mwenyewe anaangalia piskali ni ipi nianze kujilegeza, huenda nikapata dodo hapa chini ya mwembe.
Mchizi akadondoka mpaka kunako huyo bosi akazungumze naye. Bosi akamshikia chuma na akamwambia, nilikwambiaje? Nilikwambia ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Nilikwambia mimi huwa sina masiala kabisa. Imekuwaje? Mwamba anajitetea anasema, nipe nafasi nyingine. Naenda kuitekeleza kazi yako sasa hivi na sitakuchelewesha. Mwamba akapewa bastola na akaambiwa huko huko kunako hiyo kambi ambako mnashoot hiyo movie. Nenda ukamalize mission yangu. Nataka unipigie simu niambie umeshamdondosha. Mwamba akarudi hapa kambini ambapo ameitwa kwenye project, lakini akaja na project yake kichwani ya kumdondosha mmoja kati ya wenzao ambao wanahusika kwenye hii movie ya Superstar. Leo Mwamba akakutana na huyu mshikaji ana kwa ana, wakaanza kuzungumza. Mwamba akaanza kumpa story, anamwambia kuwa huyu mwanamke unayemuona yuko na KP, huyu mwanamke mimi alikuwa ni mpenzi wangu, lakini amenisaliti. Kiukweli inaniuma sana. Alianza kubadilika tu baada ya kukutana na KP, alafu tumekutana hapa naona wanajifanya wana mapenzi sana, inamuuma sana. Anamsimulia yule ambaye anatakiwa muue muda si mrefu, maana tayari hapo alipo anachuma, anatafuta tu timing ya kumuua. Mchizi akasema kuna muda tunalazimika kufanya vitu ambavyo hatutaki kuvifanya, ni kwa sababu tu ya mifumo ya maisha tunayoishi. Tunaishi maisha ambayo kuna muda tunalipa juu ya dhambi ambazo tumewafanyia watu wengine. Unakuta ile laana inatuandama, mwisho wa siku tunaishi kwenye maisha mabovu sana. Mwamba anaongea vitu ambavyo kama vile na yeye mwenyewe kuwa na yule bi mkubwa, kama kuna maumivu anayapata, lakini ndio hivyo inabidi awe naye. Kwa nini? Nini kiko nyuma ya hiki ambacho hatukijui? Mwamba ana bastola hapa. Timing ikakaa sawa, ile mchizi anaondoka, Mwamba akataka kuichomoa ampe. Kuna mtu kaja kupika hapa jikoni. Hii nyumba si wanakaa watu wengi, ni wasanii kibao. Mwamba akaikoki akairudisha tena ndani, hajashtukiwa. Tukutane episodi nyingine ndo utajua Mwamba vipi atatoboa kweli kukamilisha hii mission iliyomleta humu ndani, na kama akishindwa vipi kama yeye ndo atakayepoteza maisha. Sasa ukitaka kuangalia full movie, hii full movie haipatikani kwenye hii channel, inapatikana kwenye channel ya Donta TV. Hii movie inaitwa Superstar, ni series mpya kabisa na ni ya moto kinoma noma, miongoni mwa series ambazo zinakuja kufanya mapinduzi. Hii imo, maana bado ni mbichi na ni ya moto, ila production ni ya kutisha kinoma noma, ni kibongobongo mjini YouTube. Hatujawahi kuona hii itakuwa ni ya kwanza kabisa. So ni vyema ukapita Donta TV pale ukasubscribe, ukatana notification bell ili wakiweka mwendelezo na kuwa ni wa kwanza kuudaka. Mimi nitakuwa hapa nikikupa review namna gani hii story inaendelea, lakini mpaka sasa ni unyama sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye bye.